Yani watu wengi sana.
Na huko ndani kumewaka kwa kweli, umekuja kusupport Lukamba.
Mimi ni kipenzi cha watu. Ni kipenzi cha watu, napendwa na watu. Najitoa sana kwa watu. So ni vitu vya kawaida. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Tuko Pentagon tunakiamsha. Yeah.
Lukamba, naona umekuja na timu ya watu wengi of course, na tumeona na wanaume na wanawake pia. Labda katika wanawake ambao umekuja nao kuna ambaye leo anaweza kuwa mgeni rasmi.
Hey, wageni rasmi wako wengi. Akaoma yaani timu yote wote timu yangu timu. So unajua timu Lukawise tuko
Mbona timu ina watu wengi sana Lukamba, kina nani?
Ah bro, team my bodyguard, manager, madansa wangu. Yeah.
Okay. Waandishi wa habari ni wengi hapa na wanatamani kujua mambo mengine nje hata birthday yako, lakini kabla hatujahama tujue Lukamba kwa sasa ametimiza miaka mingapi?
Ah, wenye miaka hapo mimi 20 kaka.
Miaka 20.
Unalipa. So ni kitu ambacho nimeamua kukifanya na nitaendelea kukifanya zaidi na zaidi. Yeah.
Msanii Harmonize jana kwenye show alidai kwamba anafikiria kumpigia Diamond Platnumz amuombe kwamba
It's okay, ni jambo zuri. Unaweza kumpigia kwa sababu ni kaka yake, ni amemtengeneza kwa muda mrefu kama anamaanisha, lakini kama ni kwa ajili ya kutaka kutrend tu.
Kama mwanafamilia, kama ambayo mtu ambaye umewahi kuwa mwanafamilia wa WCB na hadi sasa umekuwa ukidai pale ni nyumbani, ulipokeaje taarifa za Zuchu kudai kwamba jana, kuanzia jana, naomba atambulike kama single, hataki kuhusishwa tena kimahusiano na Simba?
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua kwa single sio kitu rahisi sana. Hivi vitu tunaviwekaga kina Lukawise peke yake. Wewe ukiangalia watu wengi sana ambao wameacha kwenye mahusiano yao ni wanalia, wanafanyaje, wanafanyaje. Tunamjua kaka yetu Diamond. Tunamjua Simba. Hajiwezi. Atulie tu, ng'ombe mtoto msang'ang'ana ng'ang'ana. Unajua si unajua tu tunataka kubembelezwa. Kila siku anapeana talaka mitandaoni, yaani hatari.
Clear, hili jambo la kwamba Lukamba anapenda kuongwa na maneno.
Ah,